Bwana Anko G bwana, kuna lawama ambazo mitaani zimeendelea kusikika kwamba watu wa sensa bwana, makarani wakifika mahara wanakula sana, yani wanakula mpaka kile unakosa wewe chakula.
Mm. Mm.
Tuachane na hapo, lakini mtazamaji bwana, kipindi ni mjadala. Mimi ni Anko, mimi ni Mwafrika. Nipo na Anko G bwana, nataka kujitambulisha mimi Anko G bwana. Anko G amenikaa sana, sio mbaya. Mara zote kipindi tupo wote, lakini mada ya leo bwana, tunaangalia je, ni sawa kumkaribisha ama kuwakaribisha makarani nyumbani kwako wakati umekuja kuhesabu ukawapa na chai, au kama ni mchana na chakula cha mchana na stori zikaendelea, ni sahihi? Mimi niko na Anko G. Anko G, kwanza nije kwa upande wako, ni sawa kuwakaribisha makarani chakula wale mpaka wamalize, lakini kumbuka wana kazi ya kufanya.
Mm.
Mm.
Asante sana. Ni moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo sana mtaani.
Mm. Mm.
Kuna mzee mmoja, mzee wangu, mzee maarufu hapa mjini, anasema aliwakaribisha wakanywa chai nzito ya asubuhi.
Mm. Yeah. Mm.
Ya mi nadhani Mwafrika kuna ule utamaduni wetu wa Kitanzania.
Mm. Wakarimu eh?
Ukarimu, lakini pia wale ni binadamu.
Okay. Mm.
Licha ya kuwa binadamu ni kwamba wana uhitaji pia wa chakula.
Mm.
Ile kazi ni kubwa, kazi ya kutembea na hutakiwi kutumia usafiri, maana utaziruka baadhi ya nyumba.
Mm.
Kwa hiyo mi nadhani swala la makarani kupatiwa chakula wakati wa kuhesabu
Mm. Mm.
wananchi, mi nitaliweka katika pande mbili, ni sahihi na sio sahihi.
Mm. Ehe. Mm.
Kwa sababu ya kwanza,
Mm. Mm. Okay, nakusikia.
ni sahihi kwa sababu wanahitaji chakula,
Mm.
kwa sababu hata wasingekula pale basi wangeenda kununua chakula hotelini.
Mm.
Kikubwa ni kumaintain ule muda wasiathiri shughuli zao.
Mm.
Nadhani hii itakuwa ni nzuri zaidi.
Mm.
Lakini upande wa pili sio nzuri kwa sababu sio kila nyumba ni salama.
Mm.
Unaweza ukala sehemu wakakuwekea sumu, wakakuwekea dawa, ukajikuta umepoteza maisha au umedhoofika.
Au ukaanza kuhara bwana, ukashindwa kufanya shughuli zako eh.
Ehe, afu huku ukashindwa kufanya shughuli. Lakini pia huku angazani kuna kitu wanakiita kipeano.
Mm.
Yaani ni sumu fulani ambayo ukiweka kwenye maji au chakula, basi utaugua, utachukua muda mrefu na dhofika mpaka watu wanaweza kahisi una HIV na nini, na mwisho wa siku unakufa.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikalipokea kwa namna hiyo, kwa namna hizo mbili.
Sawa bwana, umefafanua vizuri kwenye upande wa sahihi ama sio sahihi, lakini ukiachana na kula chakula wanapiga stori sana, yani stori sana, ule ujamaa mwingi, na mara nyingi nimestukia kwa makarani ambao nimewaona mimi, nimekuta ni wale ambao ni wazawa wa eneo husika, kwa akija kwa Anko G mnaanza kukumbushana na story nini, mnajikuta muda mwingi huoni kama inapotezea.
Ehe. Anapiga story. Yeah, of course.
Maana mimi nakumbuka juzi wamekuja saa 12 inaenda saa 1 usiku kuja kunihesabu muda ambao kwa huku kwetu tunajua kagiza kanaingia, ndo kanakaribia kuingia.
Mm. Mm. Of course, hizo lawama zimetokea, watu wanakutana ni washikaji, wanaanza kupiga stori, wanapoteza muda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hii inafanya zoezi liweze kusonga mbele. Lakini Mwafrika nadhani sisi tunalijadili tu, lakini unajua wale walikaa training muda mrefu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani labda huenda kwa sababu wanasema wenyewe vitu vingine ni siri, na endapo mtu atatoa siri basi atachukuliwa sheria mkononi. Kwa hiyo mi nadhani kitu kimoja kwamba baada ya hapo inawezekana kama mtu atafanya tofauti, labda alipewa kaya kadhaa, basi zikapitiliza muda kwa upuuzi wake, inawezekana kuna hatua zitachukuliwa dhidi yake.
Mm. Mm. Kwa hiyo nikimpa chakula ile inaitwa sio rushwa, ile anahesabu na ni ukarimu, au sio?
Sio rushwa, ni ukarimu.
Nilitaka tuweke sawa hapo, mtu mwingine asije sema bwana wale amewapa rushwa ili wamuhesabu maneno vitu kama hivyo. Mimi nakushukuru sana Anko G kwa maelezo mazuri. Na mimi mtazamaji, kama una la kwako unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatuambia wewe umehesabiwa vipi? Je, kitu gani ambacho umekifanya baada ya karani kuja kwako? Ulimpa chakula? Mlipiga story? Ilikuwaje? Ulifurahia ama kuenjoy? Mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Anko G, kipindi ni Mjadala. Hii ni Simamia TV. Asante.